Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa video ambayo imeweza kutokea. Zari Boss Lady bwana ameweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Snapchat inayomuonesha akiwa katika mahaba mazito yeye na kijana mdogo kabisa ambaye watu wanasema kwamba hata Diamond Platnumz ni mkubwa. Wengine wanaenda mbali zaidi wanasema huyu jamaa hata ndevu bado hajaota. Watu wanasema Zari Boss Lady bwana anatakiwa atafute mbaba fulani hivi ambaye ameshamaliza kila kitu, ujana ujana hana tena, ana focus katika maisha. Lakini watu wanaenda mbali zaidi wanasema nyie mnaosema kwamba Zari Boss Lady atafute wazee au wababa ambao ni wameshamaliza ujana ujana, kwani toka lini Zari Boss Lady ameshakuwa na mbaba? Kwa hiyo inavyoonekana Zari Boss Lady manake yeye anapendelea sana kudeti na vijana ambao kidogo bado damu inachemka. Japokuwa yeye kilomita zimesoma, lakini anatamani kukaa na mtu ambaye kidogo damu bado inachemka. Sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya video ambazo zinamuonesha Zari Boss Lady akiwa na huyu jamaa kuziposti huko kwenye Snapchat. Nadhani tuziangalie hapo alafu tuangalie watu wanasema nini sasa. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba timu Zari Boss Lady wako wapi jamani? Mbona siku hizi siwasikii tena wala siwaoni wakitukana watu mitandaoni wanaomsema Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba hawawezi kutukana kwa sababu wanaona Zari Boss Lady sasa hivi anatia aibu tu, anawakera sana. Huyu akaja akasema haki kabisa, kwa sababu kwamba mkomeni kabisa. Kwa sababu kwamba ila huyu mama I'm speechless kwa kweli. Hata kama ndiyo hela I say hapana. Huyu akaja akasema kwamba watu ambao wana pesa hawawezi waka-act kama ambavyo ana act Zari Boss Lady. Anasema pesa zinawafanya wawe na furaha, lakini huyu mwanamke inavyoonekana ni kwamba pesa zake zinamtesa. She is suffering, anaumia sana. Huyu akaja akasema kwamba umeongea ukweli kabisa darling. Huyu akasema kwamba leo umemshindwa ulivyokuwa unampenda jamani. So huyu hapa inavyoonekana ni Team Zari Boss Lady aliyesema kwamba hilo huyu mama jamani, kwa kweli mimi I'm speechless, sina neno. Anasema hata kama ni hela basi ila hii hapana. Huyu akaja akasema kumbe na wewe leo umemshindwa, maana ulikuwa unampenda sana. Huyu anasema kwamba nimegundua huyu hawezi kukaa bila kuwa na mwanaume, tena kijana mdogo, alafu ni mwanamke rahisi sana kumpata. Huyu akaja akasema ni rahisi kama kuku, kwa hiyo hata wewe unaweza kumpata muda wote saa yote. Huyu akaja akasema kwamba huyu mwanamke waga anatongoza mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba hii ndio maana ya kuishi sasa. Sio kuogopa watu watasema nini, ukifa bado watasema, ila marehemu pamoja na kanzu yake achu achu kuchu kuchu. Kwamba huyu hapa anasema kwamba hii ndio maana halisi ya kuishi sasa, na sio kuogopa watu watasema nini, kwa sababu ukihofia watu hata kama ukiwa umekufa bado atakusema tu. Kwa sababu kwamba alafu anaomsupport ni mijitu mizima kama nyie, yani sura zimesha shuka, lakini bado mnapenda vijana wadogo. Kwani mnakuaga mmeruka stage, especially hii dunia ya sasa ya mitandao, mnakuwa limbukeni sana. Bora mngebaki tu Facebook. Mpaka Team Zari Boss Lady wameamua kukaa kimya, wengine wamebadilisha kabisa na majina kukwepa aibu. Mtu mzima foleni hiyo ya kufunuliwa na vijana wadogo na video ya kulambana lambana nao. Anasema kwamba bado mnaziposti mitandaoni, ndo ujanja huo? Hapana, kwa kweli mnatia kinyaa. Yakaja akasema mbona huyu jamaa anaonekana bado ni mtoto mdogo sana jamani. Yakaja akasema kwamba mtoto mdogo kwani akiweka haipiti. Kwa sababu kwamba watu kwamba tupo lake litafika mbinguni likiwa limechoka sana, maana kila vidudu vya minyoo ni kwenye utupu wake. Haya bwana. Kwa sababu kwamba Mungu nisaidie nisiruke stage walai. Anasema kwamba huyu mama Inavyoonekana ni kwamba anapenda sana kushobokea vitoto vidogo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jamani, huyu si ni size ya yule, kwamba si ni size ya yule kabisa, mtoto wake wa tatu, kwamba huyu mwanaume ni size ya Lil Q. Hapana jamani, Lil Q ni mdogo sana. Huyu mwingine anasema kwamba viungo vyake ndo vya kuonea huruma, yani ni vile tu havina mdomo wa kusema. Mama kajua kutuaibisha sana wanawake huyu. Kwa sababu kwamba kila mwaka ana new buy. Jamani jamani, hapana. Hata kama anapenda hayo mambo, hapana kwa kweli. Kwa sababu kwamba sio kila mwaka, kila mwezi. Sijuzi tu alikuwa na yule mlamba lipsi kama zangamia. Kwa sababu kwamba yani mambo ambayo wanatakiwa wafanye akina Amber Lulu anafanya huyu mama, ajui umri wake ni sawasawa na Mbowe. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba da, nilikuwa sijasoma vizuri. Kwanza nimecheka sana kwa cha kwanza, hujui kuandika, jifunze kuandika. Lakini video za Kitimoto angalia, yale ni matangazo na biashara. Ukiangalia kwenye hiyo peji utagundua hiyo ni okay. Hapa naona wameanza kubishana. Huyu akaja akasema kwamba bado mimi pia niko kwa waiting list, kwamba huyu ni jamaa anasema kwamba naye kashampiga mstari Zari Boss Lady, so yupo katika waiting list au list ya kusubiria. Huyu akaja akasema kwamba ukipata nafasi basi hakikisha unatuwakilisha vizuri. Huyu akaja akasema kwamba oh, caption yako ndo imeniacha hoi jamani, eti uko katika waiting list. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba atajua mwenyewe jamani na maisha yake. Anasema bora mimi nina maisha yangu na yeye wacha pambane na maisha yake. Kwa sababu kwamba bora huyu kaa yule mwingine mwenye lipsi kama ameng'atwa na nyuki, hapana kwa kweli. Ambaye sasa ni GK Chopper, ni ex wa Zari Boss Lady pia. So huyu hapa anasema kwamba bora hata huyu kwa sababu yule mwingine design kama alikuwa wendani kabisa. Huyu akaja akasema kwamba yule mtoto wake mkubwa angekuwa wa kike wangegombania bwana. Mwingine akaja akasema kwamba mama mdangaji huyu du hachagui. Anasema kwamba bora awe na kiungo tu, alafu utasikia she is my role model. Du, aibu kweli kweli kwa watu kama ambao wanasema she is my role model. Kwa comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye ndapo Mola atajalia.